Lazima tufikie hatua sisi wanadamu tujiulize swali hili litusaidie. Wengi hatujui tumetoka wapi na asilimia kubwa hatujui tunakoelekea. Kwa hiyo hapa katikati huwa inatokea vitu vinatutenga na uwepo wa Mungu, tunahisi tuko salama. Ni kweli kuna tamaa zinakuja, ni kweli dunia imekusonga, kila kitu cha kidunia unaona kina mvuto, kinavutia. Lakini swali la kujiuliza kwamba je, aliyekuumba yeye akasema jitenge na dunia, lakini dunia sasa unaiona ndo kila kitu, kila wakati unapoteza muda kwenye mambo ya dunia. Nataka nikuulize wewe, unaelekea wapi? Unajua utaondoka lini duniani na umejipangaje? Kwa sababu ishu si unaishi leo, ishu ni wapi unaelekea. Ishu utafanya nini, utakuwa wapi, utakuwa ukifanya nini, utakuwa na nani, na nani atakuwa msaada kwenye maisha yako. Hatua ya maisha yako leo usipobadilika, hatua ya maisha yako usipoweza kujua kwamba Mungu aliyekuumba hapa duniani anahitaji uwe na furaha, lakini pia umkumbuke yeye. Anahitaji ufanikiwe, lakini umkumbuke yeye. Anahitaji uishi maisha yoyote hapa, lakini yawe ni kwa ajili ya utukufu wake. Kuna watu sasa tunafanya vitu kwa sababu ya sisi miili yetu inahitaji, inatamani, wengine ili tupate umaarufu, wengine ili tukuze majina yetu, wengine tuishi maisha ambayo kwamba binadamu wanakuwa ndo sosi na chanzo cha furaha yetu. Lakini maisha ya wanadamu wengi leo yamepoteana, si kwa sababu Mungu hatutaki, hapana, ila kwa sababu Mungu tumemweka mbali. Leo nataka ujifanyie tathmini kwenye maisha yako. Unatafakari nini ulikotoka, uliopo na unakoelekea? Ni lini unajua utaenda unakoelekea? Safari yako ya mwisho unajua ni lini? Kama haujui safari yako ya mwisho ni lini, kwa nini unafanya vitu ambavyo havimpi utukufu kule unakoelekea? Hakuna mwanadamu yeyote aliyejiumba. Mungu yupo, ni mmoja, bila kujali wewe ni dini gani, ni dhehebu gani, wote njia ni Yesu Kristo. Ukigundua hili, hautopoteza muda kuanza kusumbuka. Unapobadilika leo ukajua njia sahihi ya kupita ni ipi, ndugu yangu, hautoteseka wala kuumia. Safari yako ya maisha unahitaji uchukue hatua dakika hii. Anza kumkiri Yesu Kristo dakika hii. Anza kumwamini Yesu Kristo dakika hii. Anza kuishi matendo mema dakika hii, ili maisha yako ya baadaye yawe yanajulikana yanaelekea wapi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.